Shabiki wa Yanga hapa. Bwana, nani jina lako?
Naam. Kwa majina mimi, kwa majina naitwa, jina la ukoo naitwa Nyambese Mwita Wambura.
Kwa
Jina la dini naitwa Anuari Mwita Wambura. Na jina la umaarufu ndio najulikana kama Kigelegele Yanga. Instagram, Facebook kwa nitafute, njoo angalia Kigelegele Yanga, yani hivi.
Ah, Kigelegele Yanga GSM 4 form. Sawa sawa. Nataka kitu kimoja. Usiende haraka sana, muda wa kwako, mic ya kwako, taa ya kwako hii. Asiyejua wewe kigelegele ni nini, hebu onyesha kigelegele ni nini.
Kilicho
Ukipiga kigelegele chako ili kila mtu ajue kama ni kigelegele mwenyewe.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, potelea pote, wache tuwe. I love you Yanga. Mwah.
Asante sana. Haya, tuko na kigelegele kama ametosha kama ndio kigelegele. Nataka tusikie sasa, twende kwenye soka sasa. Eba, tumeona leo Yanga mmeshindwa kupata matokeo. Mlikuwa mechi yenu ndio mko nyumbani, lakini bahati iliyo mbaya kwenu hamjapata matokeo. Na tunakumbuka mchezo wa kwanza Azam walifungeni goli 1 kwa duara, ambako tulishuhudia Ali Mtoni Soso akipata kadi nyekundu. Shida imekuwa nini kwa mechi ya leo?
Naam, kwa mechi ya leo kwanza mimi naweza nikasema yani Azam amekuwa na bahati sana. Bahati kwake imekuwa ni nzuri sana tofauti na kwetu, unaona. Hata ule mchezo wa kwanza alishindia bahati. Na bahati aliyoitembelea leo yeye ni ya kuzuia michomo ya hatari ya Yanga.
Wanasema kwamba yule babu wa tarehe 8 mwezi wa 3 kuzidi ya Simba ambako mnakwenda kushinda 1-0, yule babu hamjampigia simu mpaka leo. Ni kweli ndio maana kuna sare leo?
Sikiliza nikwambie kaka.
Niambie kaka, niambie.
Yaani katika
Ngoja ngoja soma. Unasemaje?
Mpira una babu. Yule anasema una babu, yeye ndo mchawi wa kwanza anakuambia kama mpira una babu, hakuna lolote, matokeo tu mpira.
Wenzetu.
Unasikiliza nikwambie.
Nakusikiliza chief.
Maisha ya tumoshimoshi huwa yana mwisho wake. Simba amezoea maisha ya tumoshimoshi. Sasa tarehe 8
Moshi moshi unamaanisha nini chifu? Hapa kuna watoto.
Maisha ya tumoshimoshi.
Tu nini?
Tumoshimoshi.
Tu nini?
Nikizungumsha tumoshimoshi. Tumoshimoshi nadhani unanielewa vizuri.
Mimi sikuelewi, ndio maana nataka nijue tu nini?
Maisha ya tumoshimoshi yana mwisho wake.
Tu nini huko?
Na mwisho wake ilikuwa ni tarehe 8.
Yaani tumoshimoshi tu nini? Fedha au misumari?
Tumoshimoshi. Wewe pesa inatoa moshi.
Mke wangu umeona?
Pesa inatoa moshi.
Mama.
Bana, ngoja, ngoja soma hapo kwa kusemaje?
Unasikia? Basi
Oh, ndio huyo mama.
Huyu ndo mke wangu wa tarehe 8.
Chuma, hebu mbusu, hebu mbusu.
Wa siku moja.
Wa siku moja?
Mke wangu wa tarehe 8 umeona?
Tarehe 8 tu
Tarehe 8 tu.
Sio tarehe 8.
tushaachana.
Rudisha busu, rudisha busu. Asante sana, tumeone. Asante sana, turudi zetu.
Ndio. Kwa hiyo ndio maana tulitanga maisha ya tumoshimoshi niliwaambia yana mwisho wake, na nikasema yataenda kudhihirika tarehe 8 na kweli ikadhihirika.
Ni siku yetu moshi moshi kwa Simba sasa.
Oh, sare sare, tukamwambia hizi sare kwa ajili ya kuoa na kweli tukaoa. Sasa nashangaa hata kwenye mechi ya leo. Sijui umbea gani, sijui ushushushu gani.
Umbea tena. Ushushu tena.
Hii mechi we dundo halikuhusu, unashoboka kwenda kuruka.
Dundo?
Dundo halikuhusu, unashoboka kwenda kuruka. Unataka nini kama sio umbea?
Nani hao nani?
Wewe ulikubali kuwa mke wa mtu. Sasa mke wa mtu si utulie. Majukumu tunagawana. Mwanaume ana majukumu yake, mwanamke ana majukumu yake.
Sawa.
Leo mwanaume nimekuja kutafuta. Nashangaa leo mke naye kanifuata. Tulia nyumbani, fuata majukumu yako. Majukumu ya mwanamke ni kukaanga, kukaanga, kukatakata nyanya na kukaanga mchuzi nyumbani. Sasa mimi nashangaa leo, nageuka huku wapo na mielementi yao. Hao wamefuata nini?
Kwani mke nani jamani?
Mke bwana nadhani anafahamika hata ukifuatilia jina lao kabla ya kuitwa Simba walianza na jina Na, jina waliitwa Queen.
Kumbe mke ni Simba. Waliitwa?
Kwa Queens, Queens.
Ina maana nini?
Malkia. Kwa wao ni malkia.
Bwana, hamna mtu wa Simba hapa, sio kuruka ngumi hapa.
Sikashondo.
Tuendelee tuishi.
Unaona? Wale ni malkia. Kwa wewe malkia tulia. Ulitoka kwenye ubavu wangu na nasema hivi, mechi zote sisi tunamaliza msimu huu. Tunashukuru kwa kutengenezewa wao mazingira. Yaani hii yote kisa ni donge tu. Yanga alichukua ubingwa mara 3 mfululizo. Unaona? Kwa haki. Sasa huyu mwingine anatumia nguvu nyingi mpaka na waamuzi ananunua, kwa ni uongo. Unaona kabisa maamuzi, yani Simba kinachofanyika ni kwamba ni mpira tu ingie wavuni kati. Haijalishi ameotea kafungaje, Wanaitisha mpira kati. Lakini Yanga angalia tulivyofinywa finywa msimu huu. Mimi angalia ile mechi ya Namungo na Simba siku ile hapa Taifa. Namungo mpaka wanalia wanatoa machozi. Watu wanadhulumiwa. Hii si haki. Tuchezeshe mpira wa haki. Narudia kusema kigelegele Yanga. Jamani, waamuzi wetu, waamuzi wa ligi yetu hapa nchini Tanzania, muwe basi na kiu au na matamanio ya kwenda kuchezesha mechi za mbele huko kimataifa. Wewe utachezesha kila siku ndani lini mpaka lini? Muwe na wivu wa maendeleo. Sisi wivu wetu wa maendeleo tumeshaingia na ubia na La Liga. Unaona, huo ndio wivu wa maendeleo mzuri. Sio unakaa unafanya wivu wa maendeleo pepe pepe pepe, unakunja roho. Maisha ya tu-moshi moshi achana nayo.
Haya, funga tuondoke, funga tuondoke hivi.
King'ora hicho Msimbazi, mtulie. I love you Yanga. Thank you.